Tarehe 5 mwezi huu wa 11 ni siku ya kihistoria. Derby ya Kariakoo inaenda kupigwa kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Joto ni kali kweli kweli, ukiangalia mashabiki katika vijiwe wanazungumza mengi kweli kweli kuelekea siku hii. Naam, leo tumepata fursa ya kumtembelea aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na pia kwa sasa ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya ufukweni Boniface Pawasa, ambaye tutaenda kuzungumza naye mengi zaidi kuelekea kunako mechi hii, mechi tamu kweli kweli ya tarehe 5 ambayo itakuwa siku ya Jumapili pale Benjamin Mkapa. Mimi ni Azonto ambaye utakuwa nami muda wote na nyuma ya kamera ni West Voice. Ya Kariakoo ambayo inaenda kuchezwa tarehe 5 na vikosi vyote viwili vya Simba na Yanga, kwanza unavionaje kwanza kuelekea katika mchezo huu?
Nitakwambia mimi kwangu ukiniambia unaonaje Simba na Yanga, mi nawaona Yanga wako kwenye kikosi ambacho kimeanza vizuri na kimepata muunganiko haraka zaidi kuliko Simba, lakini pia nimejaribu kuangalia Simba wanaweza kawa wanacheza kimbinu zaidi, na ndio maana tunakosa kuangalia kuona ubora kama tunaona kwenye ubora wa kikosi cha Yanga. Mimi nitasema tu ni kwamba Yanga wamekuwa na kariba tangu tunacheza sisi. Wachezaji wa Yanga au utamaduni wa Yanga ni kupambana, kuipambania timu yenu, ndio utamaduni wa Yanga. Kila mchezaji wa Yanga huwa anapambania timu yake. Kila mchezaji wa Yanga huwa ni mshindani uwanjani. Wana hiyo spirit ya kujitoa. Kwa hiyo hicho ndio nafikiri ambacho kimefanya Yanga kuonekana kuwa bora maybe kuliko, lakini ninachokijaribu ukija kukaa kiufundi unaweza kusema kwamba Simba wanaweza wakawa wanacheza kimbinu zaidi kuliko ambavyo watu wanaiangalia. Na hii ni kwa sababu ya elimu ya mpira, watu wamekuwa hawana elimu ya kutosha ya mpira. Kwa maana ninachokiona ni kubadilika kwa falsafa kutoka kwenye falsafa ya total football, possession football ya Simba ambayo tumezoea, sijui wanaita pira biliani, leo kwenda kwenye direct football. Huu ni objective, mfumo wa kutimiza lengo na sio mfumo wa kuridhisha tu mashabiki. No, kuna mtu nje ya Simba ambaye ndio amepewa majukumu yeye ya kuwa kama baba, kama kiongozi ambaye ndio wanamuita Robertinho. Anayo falsafa ya kucheza direct football. Direct football inatafsiriwa ni kwamba move forward, run forward, pass forward. Kwa hiyo kila kitu chake ni kuelekea kwa adui, kwa maana yeye anaamini the best way of defending is attacking. Mimi ninapozidi kukushambulia wewe ndio ninazidi kukutengenezea wewe matatizo, au wewe unazidi kufanya makosa ya mimi kuweza kukuadhibu. So far kile kitu ambacho Simba hawakuwa wamezoea. Simba walikuwa wanazoea mpaka wafike kwenye hatua ya goli la adui, basi zimepigwa labda pasi 18, pasi 20, ndio ilikuwa wao utamaduni wao. Lakini sasa hivi kidogo kama kuja mwalimu na falsafa nyingine, lakini falsafa hii inakwendana na mpira sasa, mabadiliko ya mpira wa kisasa. So far watu kwa sababu hawaelewi kile ambacho mwalimu anakiapply pale, na ndio kumekuwa kuna sintofahamu. Lakini kiukweli sawa, kweli unaweza ukasema Simba bado haijaunganika, lakini nitakwambia inaweza ikawa inacheza kimbinu zaidi na inaweza ikawa hatari zaidi kuliko vile ambavyo watu wamekuwa wakiifuatilia.
Na tuangalie sasa kunako ubora wa vikosi vyote hivi viwili. Ni sehemu gani ambayo unaiona bora kwa Young African na sehemu gani bora ambayo unaiona kwa Simba?
Young Africans mimi kwangu ukiniuliza nitakwambia na sehemu bora yao ya kwanza ni kuanzia golini mpaka defenders. Eneo la ulinzi la Yanga limeimarika. He are the best goalkeeper, best central defenders, best attacking wings. Na wamekuwa wakishiriki wakiparticipate kwa namna moja nyingi kwa assist. Hilo linakupa picha kwamba sehemu ya ulinzi ya Yanga imeimarika zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote, kwa maana hata sehemu ya mbele japo wanapata matokeo, lakini hupati ile consistency ya mtu mmoja kama alivyokuwa Mayele, labda unapata kila mtu anaweza akafunga. Kwa hiyo so unashindwa kutengeneza average ya kipimo halisi ya kukipima who is the best and who is not the best, sababu mechi hii anafunga huyu mbili, mechi hii anafunga huyu, mechi hii anafunga mwingine. Kwa hiyo kumekuwa kuna ingia toka ingia toka, lakini mimi kwangu ukiniambia sehemu best, sehemu ambayo mimi naiogopa zaidi ya Yanga ni sehemu ya defend is very solid. Kwa Simba wamekuwa na ubora kwenye sehemu, wameimarika, wanaimarika zaidi kwenye sehemu ya uti wa mgongo wao.
Kwa maana kwenye sehemu ya kiungo wanao watu ambao wanaweza wakabadilisha matokeo wakati wowote. Yupo mtu mmoja ambaye Simba inahitaji sana akili yake, japo yaweza usimuone asiwe machachari, lakini ana mambo mazuri, lakini uwezo wake wa kufikiri ni mkubwa sana. Capacity yake ya kufikiria ni kubwa zaidi. Lakini wapo watu ambao sasa hivi wameongezeka tena kuweza kumsaidia ile kazi. Mimi wasiwasi wangu ulikuwa tu kwenye utimamu wa mwili wa wachezaji wote wa Simba. Hawakuwa na mtu ambaye ameweza kuweka high intensive kuswa, lakini wamekuwa wakiimarika. Ukiangalia mechi za Hilal mbili yaweza zikawa zimewaimarisha na zimewajenga zaidi, lakini bado naamini kwamba mstari wa mimi eneo la midfield ya Simba mpaka kwenye mstari wa mwisho Simba ndio inaweza ikawa iko sehemu hatari zaidi kwa mimi kwangu.
Kwa maana hiyo ni sehemu bora zaidi kwa Simba.
Yeah, sehemu ya midfield ya Simba ni sehemu bora, ndio sehemu ambayo inaamua mechi ichezaji, ndio sehemu ambayo ikishindwa kukaba unaona Simba inapata changamoto eneo la nyuma, na ikiamua kufanya kazi vizuri basi unaona Simba inapata matokeo.
Tumeshuhudia mechi ya AFL, Simba dhidi ya Al Ahly, backline ikifanya makosa makubwa sana, na hii ni nafasi yako ambayo ulikuwa unacheza kipindi hicho. Shida ni nini kwa upande wa beki, kwa upande wa Simba?
Shida ya kwanza nitakwambia Simba hawakuheshimu Al Ahly. Kwa especially kwenye mechi ya Dar es Salaam second half hawatukuiheshimu Al Ahly, kwa maana tulitaka tupate matokeo, lakini tunaweza kupata matokeo kwa kutengeneza mipango mkakati. Lazima tunapata matokeo ndio, lakini lazima tuchukue tahadhari. Wakafanya makosa mengi. Al Ahly hawakuwa katika kiwango chao bora niseme labda, au Al Ahly hawakuwa makini, especially watu wa mbele wa Al Ahly. Kama wangekuwa makini basi mechi hapa ilikuwa inaisha mapema tu kwenye kipindi cha kwanza, lakini mimi naamini mwalimu aliyafanyia yale makosa akafanyia kazi. Tunaangalia return match, wanakwenda very tactical, very discipline ya hali ya juu. Simba wana contain match away na wanawalazimisha Al Ahly mwenyeji aweze kufanya equalize. Kwa hiyo unaweza kaangalia ni jinsi gani mwalimu amekuwa akisoma makosa na kuweza kujaribu kufanya kurekebisha makosa. Kwa hiyo mimi kwangu niseme tu yale makosa yote yaliyoweza kufanyika hapa katika kipindi cha kwanza ni yanatokana na kutokuwa na nidhamu, utovu wa nidhamu wa wachezaji wote wa klabu ya Simba, kwa sababu watu walikuwa wanakwenda kucheza nao, kwanza quality yao ni kubwa kuliko wachezaji individual. Ukiangalia quality individual, wanayo quality bora ya uchezaji kuliko watu wetu, lakini vile vile uwezo, yani ule uwezo wao tu wa kuweza kufanya maamuzi na experience na exposure ambayo wanayo, wametoka kucheza klabu bingwa dunia. So unaangalia ni aina gani wachezaji walikuwa wamecheza nao, wamepata experience kiasi gani. So exposure ilikuwa ni kubwa kuliko wao, so walitakiwa wao wakubali wa kuwaheshimu zaidi, kwa maana kwa kucheza kwenye principle na nini mwalimu alikuwa anakitaka. Hilo nafikiri wamelifanya Misri na walifanikiwa kwa kiasi fulani.
Na tutarajie nini sasa katika mechi hii ya Simba na Yanga? Kipi kitatokea ama kipi tukitarajie? Bato gani tulitarajie kunako pitch?
Ni mechi inakwenda kucheza ya kiufundi. Hii mechi inaanza kuchezwa nje. Hivi tunavyozungumza ni kwamba mechi imeanza kuchezwa kwa maana ya mabenchi mawili ya ufundi, kila mmoja ukiangalia mwalimu Gamondi anakwenda anaangalia Simba wanavyocheza, lakini watu wa Simba vile vile wameona Yanga wanavyocheza. Hii mechi itaanza kuchezwa kiufundi zaidi nje. Siku ya Jumapili itakuwa ni kuhitimisho tu. Mimi kwangu niseme tu kwamba naiona ni mechi ambayo inaweza nikaipa asilimia 50 kwa 50, na yoyote atakayeweza kutumia vizuri nafasi, yoyote atakayekuwa na nidhamu zaidi uwanjani, asifanye makosa mengi, basi anaweza akapata matokeo.
Tumemshuhudia Mwalimu Gamondi akienda katika baadhi ya mechi za Simba. Hili unalionaje kwako wewe? Je, ameenda pale kuiangalia namna Simba inavyocheza ama ni burudani ya soka tu kama ilivyokuwa kocha kuiangalia Simba tu namna inavyocheza kuelekea derby, au ni kipi hasa ambacho kilimpeleka Gamondi kwenda kuitazama Simba?
That is a lesson. Alikuwa yuko shuleni. Mwalimu Gamondi alikuwa yuko shuleni. It was a study, observation. Tunafanya hiyo kitu sasa hivi kwenye modern football. Hii kitu ni kitu nzuri zaidi kwa sababu always tunasema opponent give your session. Yani adui yako anakupa wewe kutengeneza mpango mkakati wako wa kwenda kucheza naye. So far ni lazima niweze kuangalia vitu muhimu zaidi kutoka kwa adui yangu. Naenda kuangalia strong point yake, naenda kuangalia who the key player wake, naenda kuangalia weakness zao. Kwa hiyo hivyo vitu nikitoka pale ninakwenda sasa Darasani, naenda kukaa, naenda kufanya study, naenda kufanya map reading, kuchukua ile timu na kuweza kuangalia who is who, nani nikimweka hapa kutokana na weakness zao nitapata faida, na nani nikimweka hapa kutokana na ubora wao nitafaidika au nitaweza kuwazuia. So hilo ni kitu ambacho duniani kote wanafanya sasa hivi walimu on modern football. Hichi ni kitu muhimu zaidi ambacho kinakupa wewe kutengeneza mpango mkakati wako wa jinsi gani unakwenda kucheza na opponent wako.
Okay. Kwa uzoefu wa soka la Kitanzania kuelekea katika mechi kubwa kama hii ya derby ya Kariakoo, wewe kama mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club na maneno ambayo alikuwa anazungumziwa nje ya uwanja hasa katika nafasi ile ya katikati pale tunamshuhudia yupo Mzamiru, yupo Kanuti, yupo na Fabrice Ngoma, kelele zilikuwa ni nyingi. Sasa kuelekea derby ya Kariakoo, kipi kifanyike katika sehemu ya katikati au unashauri nani aanze katika sehemu ya katikati ya Simba Sports Club?
Siwezi kuzungumza kwa niaba ya benchi la ufundi la Simba kwa sababu siko na wachezaji kwenye training ground, lakini inategemea na performance ya wiki na aina ya wachezaji ambao wako Yanga. Huwezi kwenda kumpanga mtu ambaye is holding lakini amestick, haisogezi timu juu, wakati wenzenu na wenyewe wana timu, wana mtu kama yeye kule kuna holding naye kastick. Sasa utakuta unaisimamisha timu, lakini lazima uangalie udhai watu wao wa Yanga ni watu wa midfield wa aina gani. Baada ya kujua midfield wa Yanga ni wa aina gani, wana tabia gani za kukimbia kimbia, kuondoka ondoka kwenye eneo lile la kati, hapo ndo unaweza ukasema who is going to be the start. Lakini mimi kwangu naona kazi iliyofanywa na Kanuti na Ngoma kwenye mechi hizi mbili za Al Ahly imekuwa na positive results, lakini nitakwambia moja kati ya wachezaji ambao wanaweza wakawa wanakimbia kilomita nyingi zaidi Tanzania mpaka sasa hivi, hata national team, ni Mzamiru Yassin. So mchezaji kama huyu mwalimu yote yule anamhitaji kutokana na ile consistency ya kujitoa kwa kwenda kujitumisha kwenye kukaba, utamuona, yani tunasema with tunamuona without, tunamuona. Wakati tuna mpira tunamuona Mzamiru, wakati hatuna mpira tunamuona Mzamiru. So ni mchezaji wa aina fulani ambayo mwalimu yoyote anaweza kawa anahitaji huduma yake uwanjani, kwa maana ya kuonekana katika zile nyakati mbili za muhimu, especially wakati ambapo hatuna mpira. Utamuona Mzamiru anafanya kazi yake ya marking. Hali kadhalika Kanuti japo amekuwa akifanya, lakini naona kidogo anakuwa anabadilika kutokana na walimu kujaribu kumcancel na kupunguza yale makosa, kwa sababu kama wanaweza wakafanya makosa mengi karibu na eneo lao, basi naamini kwamba Yanga kuna huyu kijana Aziz Ki anaweza akawaadhibu. So far ninaamini hiyo itachukua tahadhari ili kuweza kuweka mtu salama ambaye anaweza akaweza ku contain hiyo pressure ya midfielders wa Yanga.
Kwa kumalizia kwa swali la mwisho, tutegemee magoli mengi zaidi ama tutegemee nini?
Ya, siyaoni magoli mengi zaidi, siyaoni magoli mengi. Kama kuna mtu atafanya makosa basi sinaweza nikaona kama labda magoli 2-1 au naweza tukaona 1-1, kwa sababu ya ukiangalia level interval ratio ya wachezaji both teams, naweza kuangalia kwenye defensive na defense ya huku yote almost inashabiana kwenye maana kwenye uimara wa kuzuia. Hali kadhalika kwenye sehemu ya midfield bado mzani hauwezi kuegemea upande mmoja, japo upande mmoja wanaonekana wanahamahama zaidi na upande mwingine wana ball dancers wanachezea mpira na wanakuwa hatari zaidi kwenda kusaidia mstari wa tatu wa kushambulia. Bado niseme tu mimi kwangu mzani wangu umebalance, mimi natoa 50 kwa 50, lakini sioni magoli mengi zaidi.
Nikushukuru sana Mwalimu Boniface Pawasa na asante sana kwa kuweza kushirikiana na wewe hapa. Na huyu ni aliyekuwa mchezaji wa Simba na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na kwa sasa ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya ufukweni Boniface Pawasa. Kwa muda wote huu ulikuwa nami Azonto, nikipatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo Azonto Presenter TZ, na nyuma ya kamera ni West Voice. Asante kwa time, tukutane Benjamin Mkapa tarehe 5. Nini kitatokea? 50 kwa 50 ametoa Boniface Pawasa. Asante na kwa heri. Hii ni Taifa Jipya TV.